Nilichofuatia, tumefuatilia, kuna mtoto wa chifu wa Singida ndio alikwenda kuangalia huko sehemu zingine utawala waliokuwa amekwenda kusimika, wamesimika upya, tumemsimika upya. Sasa huyo ndio chifu. Sasa bado mambo hapa katikati hayajakamilika vizuri, ili tufanye nini na yeye na serikali imwelewe kuwa huyu ni nani.
Sasa huku nyuma kidogo, wakati ndo mnakuwa sasa kwenye huo ukoo wa machifu, mlikuwa mnasoma au mlikuwa mnapewa elimu gani? Elimu ya zamani ilikuwaje?
Elimu ya zamani, elimu ya zamani ilikuwa hakuna, ila sasa ilikuwa hakuna wale walioanzia tu kusoma nani shule wakati zinaingia, shule wakati zinaingia ndio inabidi wale walikuwa wanasoma anasoma labda elimu yake darasa la 4 au darasa la 5, darasa la 6, sielewi huko mbele, manake na mimi bado mdogo, ndio ilikuwa ndoto ilikuwa ndio walikuwa wanashikilia mambo ya serikali, ilikuwa ni elimu yake ni
Ilikuwa bado kwanza.
ilikuwa bado.
Sasa
Kwanza shule hizi naona zilikuwa manyasi, wanawezekea nyasi, hakuna mambo ya bati hakuna mambo ya bati, ni nyasi wanajenga.
Na vijana walikuwa wanafanya shughuli gani sasa?
Shughuli
Shughuli gani walikuwa wanazifanya vijana kipindi hicho, kipindi chako?
za nini ilikuwa ni ngoma tu,
Yaani wewe nyie mlikuwa mnacheza tu ngoma au mnafanya kazi gani?
Kazi hakuna, ni kukaa tu, ni kuchunga tu na maisha ya kulima basi. Ilikuwa hakuna mambo ya kusoma, wasomi moja moja ndio waliosoma. Kama hivi huyu mtemi aliondoka hapa shule, ilikuwa hakuna maendeleo vizuri, alikwenda kusoma Singida mpaka darasa la 4, ndio ilikuwa elimu yake.
Kwa hiyo wewe mwanzo ulikuwa unaishi wapi na hiyo familia ya Utemi?
Naam,
Mwanzo wewe ulikuwa unaishi wapi na hiyo familia ya Utemi?
mimi
Ulikuwa unaishi hapa hapa?
huyo kwa lesi pale kwenye mti ule Ikulu pale pale kwenye mti ule mkubwa ule wa pale, ndio ilikuwa Ikulu pale, wanajua hapa ndio kwa mtemi. Na mahakama ilikuwa wapi? Ilikuwa sokoni pale walipovunja, ilikuwa ndio mahakama iko pale, upande mmoja mahakama, upande mmoja watu wanafanya biashara. Sasa kuja nani hapa karibuni karibuni kufikia nani kufikia uhuru, kabla bado uhuru haujanani, ndio akaja akajenga mahakama ile pale, na mtemi ndio akawa hapo karibu na mahakama, ndio ilikuwa Ikulu pale, tulikuwa tunakaa hapo, ndio sio nani. Kwa sasa mpaka umekuja kufutwa mambo ya utemi, mtemi alikuwa hapo.
Sasa kwenye familia hiyo ya ukoo wa Utemi, wewe ulikuwa na wenzako, ndugu zako wangapi? Umezaliwa na ndugu zako wangapi? Umezaliwa na ndugu zako wangapi?
Ndugu zangu wameisha
Mlikuwa wangapi kwenye familia?
kwenye familia ya ukoo, ilikuwa nani, yuko Lwanji Chimwaga hapo, alafu hapa kulikuwa na huyu Saidi ya Gondi ndio mtemi, yuko la Chiboga, yuko Mpenjwa, yupo nani Bumbida, Nyane, Kidosela, bwana, ndio ilikuwa wenye ukoo hapa, na watoto wapo mpaka hivi sasa, wengi wapo, lakini sasa hawakufikia hiyo, ila tu kuna mmoja ndio tumemteua na kikao cha familia, ndio huyo tumempa uchifu sasa hivi.
Sasa kwenye malezi yako baba na mama Walikuwa wanafanya kazi gani wazazi wako?
Kulima tu na kufuga basi.
Wenyewe walikuwa sio watemi?
Ha?
Wenyewe walikuwa sio watemi?
Sasa hujanielewa, nimekuambia, umeniuliza ukoo wa Kitemi. Sasa kuna ukoo wa Kitemi, kuna familia. Sisi kwenye ukoo wa Kitemi, yani kama hivi wewe baba yako kwenye familia wako wangapi? Wako watatu, baadhi hao watatu. Huyu wanakuwa wako sita, saba au nane. Huyu anakuwa na watu nani, anakuwa na watoto labda sita, saba mpaka nane, wote ni ukoo huu huu.
Na watoto wanne. Sasa
Jumulia hiyo, huyu akitizama watoto wako anasema hawa ndugu zangu. Huyu anasema kwenye familia hii akitizama hawa anasema hawa ni ndugu zangu. Ndio mtandao wa kufanyia wa kujua ndugu ni nani. Jumulia hawa ndio jumulia ya nani, ndipo ilipo.
Sasa walikuwa kwenye huo ukoo mlikuwa kuchagua mtemi mwingine, anachaguliwa mtoto wa mtemi au anachaguliwa ndugu wa pembeni wa mtemi?
Mtoto wa mtemi.
Ah, mtoto wa mtemi ndo atakuwa mtemi na yeye baadaye, na yeye yule mtoto atakuwa na mtoto mwingine naye atakuwa mtemi.
Ehe, ehe, ehe,
Ah, kwa hiyo ilikuwa inaendelea hivyo.
ndio ilikuwa hivyo.
Sasa wewe ilifikiaje kwako hapa utemini? Ilianza kukufikia wewe au ilikukutaje wewe kukua kwenye utemi?
Sasa hiyo ni sawa. Sasa ni kitu kimoja, kitu kimoja, mtoto wa huyu na mtoto wako na mtoto wa huyu. Sasa wewe ndio inakuwa ndio kiongozi. Sasa mimi ndio mmojawapo, kama ni mtoto wa huyu au mimi ni mtoto wa huyu kwenye familia hiyo ya utemi, lakini anakuwa ni huyu na anachaguliwa kama hawa wote kwenye kikao kupata utemi, hawa wote mpaka watoto wa huyu na huyu mpaka wanakuwa lao moja, kurudisha kwako wewe mtoto wako awe mtemi.
Ah, mmoja. Moja.
Umenielewa?
Sasa kipindi hicho ilibidi niweje? Niwe kijana ambaye ninafanya kazi sana, niwe au yani niwe na vitu gani ambavyo vitanielekeza kwamba mimi naenda kuwa kwenye utemi?
Taratibu za hekima ya kumjua huyu ndo atatulea.
Ila walikuwa waangalii kama mimi nalima sana labda.
Hayo hayapo. Hayo wanakuchagua hawa, mtoto wa huyu na mtoto na watoto wa huyu na familia na jamii wengine, ndio wanakuchagulia, wanakuchagua wewe, wanakuja kukuweka wapi? Kwenye elimu, kutokana na hekima yako, heshima yako. Hakuna cha kusoma, hekima yako, taratibu zako, wanakupenda, ndio unachaguliwa. Mnaweza kuwa watatu au wanne au watano, basi akateuliwa huyu mmoja, familia hii akawa ni mtemi.
Mmoja. Mtemi.
Mwenielewa hapo vizuri?
Nimekuelewa.
Sisi tumemteua awe mtemi.
Temi.
Wengi tu huku wanakuteua wewe, sio kufanya kazi. Kufanya kazi ni maisha tu hivi, lakini ile hekima yako sio kwenye kisomo wala sio wapi. Sinaona hawa, simewaona eh? Umewaona? Basi hawa walikuwa wanachaguliwa kwenye hekima ya familia au nchi, kitongoji kizima au sehemu kubwa kama vile unavyoona inakuja kutoka Manyoni katikati hapa mpaka Mgandu. Eh bwana. Sasa nako kuna watemi wanateuliwa, lakini sasa kiongozi anakuwa ni huyu mmoja.
Mmoja.
Kule kutakuwa na utemi, kwa mfano Mgandu mtemi, Kiombo mtemi, Mwamagembe mtemi, Nyungwa mtemi, hapa nani Manyoni na kwa mtemi. Eh bwana. Sasa wote wanashirikiana, wanakuteua mtoto wako wewe katika sehemu hiyo Na familia yenu ya ukoo na kuchagua wewe mtu wa kutawala.
Sasa sehemu ile ya kutawala mtemi iliwekwaje? Kwa mfano kama hapa Utemini ilikuwa inatawala hadi wapi, na kwa nini mliweka mwisho kwamba wewe utaishia hapa? Walikuwa hamna wanaovuka mipaka?
Yes. Sasa hapa bwana, kupakana na Manyoni kwa Muhalala na Itigi ndio ilikuwa mpaka. Huyu ndio alikuwa anatawala mpaka kule, alafu huku anakwenda huku mpaka wanapakana na nani kupita Sangeranda kuelekea mbele huko, sielewi kwa kweli hapo. Alafu kwenda hivi ilikuwa mwisho wapi? Ilikuwa mwisho Chaya. Chaya ndio ilikuwa na kupakana na Tabora, kupakana na Tabora, alafu na huku kupakana na nani na Muhalala na Mtemi nani Misomapya nani wilaya ya Manyoni kukwenda hivi mashariki.
Tabora, Manyoni.
Alafu huku ilikuwa na Luhaba, nani Manjemu, Muza, Kalekwa mpaka hadi Rungwe.
Sasa hapa hili jina la Utemini lilitokea wapi? Hapa mlipo hapa Utemini lilitokea wapi?
Makazi.
Makazi ya hapa hapa Utemini. Ndo jina, ndo maana yake.
Kwa kuwa makazi tulikuwa alikuwa anakaa hapa, ndo sasa ndo pakaitwa Utemini. Kama vile unavyoona Tambaheri wanaita jina lingine, Sangeranda wanaita jina lingine, nani wanaita jina lingine, Gurungu wapi.
Kwa hapa zamani palikuwa panaitwaje?
Sasa
Hapa zamani palikuwa panaitwaje?
Hapa zamani kwa kweli hapo hapa ilikuwa inaitwa tu Utemini kwa sababu tulikuwa na zoezi hiyo kwa na mahali anapokaa mtemi ndipo pakaitwa Utemini, mtawala wa Utemini.
Sasa baadaye miaka ilivyozidi kwenda mbele, umesema kwamba wengine wale wa ukoo wako walipungua. Kwa hiyo ulipata nafasi ya kuongoza muda gani
Mimi sijapata kuongoza, ila nilikuwa chini ya
ya hao wanaoongoza
kwenye familia.
kwenye familia? Sasa mila na desturi za hapa zilikuwaje? Yaani zilikuwa mtu akija labda mgeni, mlikuwa mnafanyaje? Labda ataka ahamie hapa, aishi hapa.
Sawa. Hapa bwana ilikuwa ni kitu kimoja. Anakuja mgeni kutoka kule alikotoka, akija namfikia nani, kama vile mwenyekiti nani kwa mzee Ngatumbi, anafika, bwana, mimi nimetoka mahali fulani, hakuna cha kitambulisho, nimetoka mahali fulani, nataka bwana na mimi nikae hapa.
Mtemi.
Unapewa eneo kama hivi hapa, unapewa bwana, jenga hapa, unajenga hapa, nafanya maisha. Hakuna cha kusema kwa kitambulisho umetoka wapi, hakuna, wala karatasi hakuna. Zamani ilikuwa taratibu, zamani kabisa ilikuwa taratibu. Wewe umetoka mahali fulani au kuna mtu mmekosana kule, sasa unakuja kumshtaki, unakuja na kamti fulani, kuna barua imeandikwa pale kwa, au la sivyo hakuna cha barua, unapakaliwa udongo unapakaliwa udongo na yule nani yule mkuu aliyoanzisha kule kuwasikiliza nyinyi. Kama imeshindikana, basi wewe unachukuliwa udongo, unafuliwa, unapakaliwa.
Ndio kitambulisho. Unakuja kitambulisho bwana, kuja sasa. Nimepakaliwa udongo, unakuja kwa mtemi. Bwana, nimekuja nimepakaliwa udongo ni mahali fulani. Sasa kwa hiyo bwana, ndio ninakuja malalamiko yangu yako hivi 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 hivi, mtemi anakusikiliza. Au mtemi anatoa udongo unapakaliwa, unakwenda mahali fulani kwa kama kijiji fulani, bwana, nimekuja nipakaliwa udongo, nimekuja hapa bwana, na umetoa maelezo yako kwa ule mwenyekiti wa au mjenga tumbi, basi waambie watu wafanye hivi, wafanye kama vile mikutano. Ndio walikuwa wanafanya hivi.
Na sherehe zenu za kimila mlikuwa mnafanyaje? Sherehe ikitokea, labda kulikuwa na sherehe gani ambazo mlikuwa
Sherehe ikitokea wanalaalikwa tu watu, njoni jamani, kuna sherehe fulani, basi wanakuja hapa wanacheza ngoma.
Na ibada mlikuwa mnafanyia wapi? Ibada zenu mlikuwa mnazifanyia?
Ibada ilikuwa duni, ibada ilikuwa ni ibada ilikuwa wakati ndo mambo dini zinaanza anza, kulikuwa na kanisa anateuliwa, basi wale ndio walikuwa wanajua ibada, lakini hawa wote hawajui.
Fanyie mkipata matatizo mlikuwa mnafanyaje? Labda mvua hakuna, mtu anaumwa, mlikuwa mnafanyaje wakati hamna kanisa na msikiti?
Sasa hayo bwana, ndipo tunajikusanya, naongea bwana, mambo ni mwaka huu, mnaona bwana, mvua shida au kuna tatizo fulani likuja kutukuta. Sasa jamani, tufanyaje? Tunakwenda kwa mganga aliyoteuliwa, tunakwenda kwa mganga aliyoteuliwa, nasema huyu ndo atatusaidia. Basi nakwenda pale, ukifika pale mmeshajipanga huko, mnakuja kikundi, mnakwenda kwa yule mganga, mnakwenda kulala pale, mnaimba sherehe kubwa, mnaongea pale, sherehe mnafanya pale. Basi yule mganga analala, nalala pale, mnaimba, yule mganga analala. Asubuhi ukicha, kile alichoona anawaambia, jamani, wewe nenda nenda. Basi mganga kile alichoona amelala, ameona, basi anawaambia, jamani, tatizo hili liko hivi, liko hivi, liko hivi, liko hivi. Sawa. Kwa hiyo sasa jinsi atakapowaambia ndio mnakwenda kufanya, au twendeni mahali fulani tukatambike, twendeni fanyeni kitu fulani, tafuteni ng'ombe, mnakwenda kutambika pale. Basi unafanikisha. Ukishafanikisha basi mambo yanakaa sawa, unaendelea kuishi. Kitu kimoja ikiwa wewe unaumwa, ndio nani, familia yote hii yani inajitoa muhanga kuja kusikiliza wewe, mnauliza hapo. Mtu akiumwa sana kwenda hospitali, ndio asili ya kwenda kwa huyu mganga. Mkienda pale mkipata, mkifanikisha mnapata, mkikosa mmekosa. Lakini sasa kuna wale yateuliwa ndio amekuwa kama vile ni nani, ni daktari wa utamaduni, ni daktari wa utamaduni. Sasa mtu mfano ukiumwa, sinaenda kwa mganga hospitali, ukiumwa sinakwenda wewe unaumwa, kuna matatizo fulani una nani, sinakwenda serikali kwenda kushtaki. Basi ndio mfano wake huo.
Na vijana labda ambao walikuwa wakubwa sasa wanakaribia labda kuoa, rika vijana wakubwa, Walikuwa wanafanya wanatumia kama leo sisi ambavyo tunafanya masherehe, au wao walikuwa wanatufanya taratibu gani?
Unasema
Vijana wakubwa ambao walikuwa wanataka kuoa sasa. Yani akishakuwa pale nyumbani sasa na huu umri wa kuoa alikuwa anafanya taratibu gani?
Alikuwa anafanya
Anafanyaje fanyaje ili aoe?
Yale kuna kama vile nyinyi, kuna mwanangu hapa unataka kuja kuoa, sawa? Basi unakuja usiku kwenye mlango kama vile hapo uwani hapo kuna miti labda tumeweka hivi kama vile fence, unakwenda kukaa pale asubuhi saa 11 au saa 10 unakuja kukaa pale na mkuki na fimbo yako, unakaa pale. Sasa wakipambazuka, ukionekana wanafungua milango, wanakuta umekaa pale, unaondoka, unaondoka, unakwenda unakaa. Kesho tena unakuja pale, unakuja unakaa pale, wakifungua wakikuona unaondoka. Basi unakuja unakaa, unaondoka, unakaa kama labda kama hata mwezi, unakujaga tu, siku nyingine huji, siku zingine unakuja. Sasa unakuuliza wazee wa huko nje wanaleta ujumbe, hivi huyu mtoto wa fulani anakuja hapa anasemaje? Oh, amekuja anataka binti fulani, sawa, anataka binti fulani. Basi sawa. Sasa siku yenyewe hiyo ndo anakaa mzazi anajipanga, basi huyu aowe. Mnakuja hawa wawili, mnakuja pale sasa kukubaliwa, ndo mama anatoka anakuja kupaka mafuta, umekubaliwa kuoa, anakuja kupaka mafuta, unaondoka unakwenda.
Ukikataliwa, kama ukikataliwa,
Eh? Kama umekataliwa, basi wewe utakujaga tu mpaka utachoka, utaondoka mwenyewe.
Na labda sasa
Hawakutaki, utakujaga tu wewe mwenyewe. Sasa sisi bwana tutaki.
Kwa mavuno hapa mlikuwa mnafanyaje? Yani vyakula ambavyo mlikuwa mnavitumia sana hapa?
Aha. Vyakula tunalima tu, kuna hapana. Sasa huyo umeniuliza swali lingine, yaani hapo yule ukifuta ile amekwenda amekataliwa. Sasa anayekubalika eh? Amepakaliwa mafuta, sasa anakuja mkuki na ngao, nanielewa? Mkuki na ngao na fimbo na mtoto wa kondoo yuko hivi, au mbuzi au shilingi hizi mbili, wanakufungulia unaingia. Ukishaingia asubuhi, unakicha una alfajiri sana, unajihimu saa 11, 12, unachunga mifugo ile, unaenda kuchunga. Ukishachunga kule unarudisha siku ya kwanza, siku ya pili unakwenda kuchunga unarudisha. Sasa ukija kurudisha zile ng'ombe unatangulia mbele, zikipita mbili au tatu, hizi zingine naziwia zisiingie, zikisha zinazuia zisiingie. Anatoka mama anakwambia kuna ng'ombe fulani, ndama fulani hii, baba acha ziingie.
Zinaingia, unalala. Asubuhi ukicha au ukifika saa 5 au saa ngapi, saa 10 au saa 8 au saa 9, unatoroka unakwenda kwenu. Eh bwana, unakwenda kwenu. Ukienda kwenu, basi unakwenda kukaa. Sasa ndio siku unakuja sasa, unakuja labda safari tatu, unakuja kuja hapa mazoezi, alafu unakuja unaleta ng'ombe hii moja mahali, nakuja kuingia naye, wanakupokea. Sasa wanakwambia kama bado wanataka, unapewa na nini, nimesema nenda kalete ng'ombe moja tena, mleta zinakuwa hizi mbili, umeshaoa. Eh bwana. Sasa ndio wanafanya nini?
Sherehe.
Wanafanya chenyeji, ndio unakuja sasa, inakuja harusi, wanakoroga pombe, wanakuja siku ya harusi hiyo, unachinja ng'ombe, wanacheza harusi, wameshamaliza, huyu amekuwa ni mke wako. Na tuna mtoto huyu wa kike anakuwa na nguo hii moja tu. Sasa siku yenyewe hiyo unakuja kupasishwa, siku ya harusi ndio wanakuja wanamvika na nguo ya pili, amekuwa ni mtu mkubwa sasa wa nyumba tosha. Ndio story hiyo. Alafu ile ingine niliuliza,
Nilikuwa nauliza kuhusu kilimo, mkilima sasa mlikuwa mnalima vyakula gani?
kilimo kilikuwa mnalima mahindi tu, nalima mahindi tu,
Na bidhaa nyingine mlikuwa mnazitoa wapi? Biashara nani, mazao mengine labda mkitaka mpike chakula mlikuwa mnanunua au mlikuwa mnatoa wapi?
chakula ndio hicho hicho ha?
Palikuwa hamna masoko ya kununua vyakula vingine kama leo sisi hivi tunavyoenda kwenye masoko.
Masoko yale yameanza hivi karibuni.
Kwa hiyo nikihitaji maziwa labda
Ah, sawa. Sasa hiyo ndio ninakueleza sasa, hilo sema sio kilimo hicho sasa, hiyo ni maziwa. Sisi sema mlikuwa mnatumia nini? Sisi ng'ombe huyu huyu anatoa maziwa tunakunywa. Ng'ombe huyu tunapika samuli, tunaunga kwenye mboga, tunatumia nani, tunatumia mafuta ile samuli. Eh bwana, kuna wakati fulani wa jadi, kuna wakati fulani chakula hiki kama ni masika imekuwa chakula hamna, basi tunatumia damu, tulikuwa tunatumia damu. Unatengeneza mshale ya kuweza kutoboa ngozi ya ng'ombe, unafungwa hapa kamba, alafu hii mishipa simesimama, ndio unalenga pale tap na mshale, piga ule nani mshipa ule, damu zinatoka. Sasa unakinga zile damu na kinga, unaona kiasi hichi cha kuweza kujaa, labda inaweza kujaa lita 2 au lita 3, basi najua huyu ataishiwa sana damu. Unafungua ile kamba ile inabaki ile damu tunatumia kukaanga, tunatumia kukaanga, naweka na samuli, tunakula na maziwa tunatumia na maziwa na ile damu tunatumia kutumia, tunatafuna kama vile maini, tunakula tunakunywa na maziwa yanachanganya na nani maziwa mabichi na yale ya kuganda, basi mwili unakuwa mwili kama hivi tu, ndio tunatumia hivi matumizi ya asili.
Sisi vijana wa sasa hivi hatuishi kama nyie zamani ambavyo mlikuwa mnaishi. Unahisi ni sababu gani hasa hasa zinazosababisha sisi tuishi muda mfupi kuliko nyie?
Sasa vijana kama nyinyi kwa sasa hivi kwa kweli mtapata shida
Nini?
eh?
Kwa nini?
Maziwa mnaona kama maji tu mnaona kama maji tu, mpaka upate msosi kidogo ufanye kumix, uchanganye, bwana, unachanganya ndio inakuwa kidogo na nani, lakini tulikuwa tukitumia maziwa ni chakula, na ng'ombe huyu huyu ng'ombe kwetu sisi ni chakula tu kubwa. Ng'ombe hii inafanya unatumia maziwa na nani, na maziwa unatumia kugandisha, unatumia kugandisha, unaweka na samuli, inaua njaa kabisa, inakuwa ni fiti tu.
Na vyakula vingine ambavyo vilikuwa vinasaidia zaidi kupata nguvu?
Mpaka wala ukiwa kama umelima mnapata kidogo, na kulima zamani hawalimi sana, mnalima tu kidogo chakula labda miezi mitatu nani, kutoka kwenye msimu labda natumia mpaka kwenye miezi 6 imeisha. Sasa mnarudia yale yale tu, na vingine labda unatoa ng'ombe unakwenda waliolima makabila wengine, sisi hatulimi, unakwenda kununua chakula kwingine, unapeleka ng'ombe, unakwenda kununua labda unapata bebe 5 au 6, basi hiyo mnakuja ndio inakuwa kishikizo cha maisha. Bwana, kinakuwa ndio kishikizo cha maisha. Lakini sasa maziwa asilimia kubwa ilikuwa ni maziwa.
Maziwa ndio mlikuwa mnatumia sana hapa.
Hiyo mnafanya viungo, mboga na nini, mnatumia siagi ile ya kuchekesha. Kama kaugali kapo mnatumia na ile siagi mnatumia ile na maziwa, basi mambo yanaisha.
Vitu gani napaswa tuzingatie sisi vijana wa sasa hivi ili tuweze kuishi miaka mingi?
Una ili uishi
Niishi miaka mingi.
Umeishi miaka mingi.
Ili niishi miaka mingi kama nyie, inibidi mimi nifanye nini?
Wewe itakuwa ndo maisha hayo mpaka kuondoka.
Yaani nizingatie vitu gani ambavyo
Sasa hivi mnaishi kwa sasa hivi, yani inakuwa ni jambo geni kabisa kabisa la kufikia kana nini hivi na maisha hayo. Ile sasa hivi ukifanya hivyo yani ni jambo geni sana, utapata shida. Kulalia ngozi, hakuna godoro, kulalia ngozi unaishi nyumba ya tembe bwana, sana sana huko nje nje tu bwana, kuna tu kutengeneza kimbuli hapa, unaishi katembe, mnalala kwenye nguzo, mmeshindia hivi, mnalala kwenye matembe, labda mnaweka masanzu, mnaishi. Ilikuwa duni sana. Ndio za zamani tulikuwa tunaishi hivyo, lakini sasa nyinyi hamwezi. Haya mambo yamekuja, ndio yalivyoanza kuja kustaarabika, ndio mnakatakata miti midogo midogo, na unachimbia nguzo hapa na pale na pale, unaweka mengine mapao hivi, unaweka nyasi na tuweka udongo, hapo unaweka masanzu nje tu hivi hivi. Ndio tulikuwa tunaishi hivyo.
Nani, vyakula vya zamani labda kama soda hazikuwepo, soda labda juisi havikuwepo hivyo.
Shida sana. Sasa hiyo zamani ilikuwa bia ndio kiwalevi na wale wakubwa. Ukienda vijana kama mimi, kama makamo yangu haya, ndio una mali, ndio una mali labda shilingi 10 kwa 15 zile za zamani, sio hizi za sasa hivi. Ndio unakwenda pale, unakwenda kununua bia, unakunywa shilingi hizi au shilingi 1 unanunua bia unakunywa. Soda hizi zimekuja sasa hivi.
Hata pombe hizi za kienyeji wanakwenda wa kikongwe kama sisi, nyinyi hamuwezi. Ukienda pale ukionekana kilabuni wa kushangaa, we hata mtoto wa fulani anakunywa pombe, ruhusiwi kabisa. Wanakunywa wazee. Na hela zamani ilikuwa shida, kuanzia senti 3 mpaka ziwe hizi 5, inaitwa senti ngapi? Senti 5. Kuna ina matundu zile za Mwingereza, alafu nyingine iko ndio inaandika senti 5, inakuwa kama vile sasa hivi ni shilingi ngapi? Shilingi 500. Senti 10 ilikuwa ni noti ya shilingi kama hii sasa hivi ni noti ya shilingi 1000, senti 10 mpaka nani ikiwa nani shilingi 20 ndio inaonekana kama ni senti 20 za zamani. Eh bwana. Na hiyo ng'ombe alikuwa hafikii, alikuwa chini kabisa. Kwenye mnada ng'ombe mkubwa shilingi ngapi? Shilingi 20, 25 mpaka 30. Zile za zamani, sio hizi sasa. Kulikuwa na hali tofauti kabisa kabisa. Ndio.
Na kitu cha mwisho kabisa, kulikuwa mnasafiri mnaenda sehemu mbalimbali kupata taarifa, au mlikuwa mnafikishaje taarifa? Kama leo kuna redio na TV, tuna magazeti, nyewe mlikuwa mnafanyaje?
Hiyo ilikuwa hamna. Safari tunaenda kwa mguu. Kulikuwa na shida zilitokea za njaa, shauri ya chakula hakuna, maana yake kazi ya kulima ilikuwa ni ngeni, tulikuwa tunapata shida. Unaondoka wewe na watoto unaenda Tabora. Sasa chakula ndani katikati hapa huna, tunatumia nini? Uwele unakaangwa, alafu unatwangwa, unasafishwa, unawekwa chumvi ili kuimarisha. Sasa ukitembea kutoka asubuhi mpaka saa hizi, nakaa kwenye kivuli kama hivi, nachota, nakata kipande kiko namna hii, naweka na nini au asali au na nini au chumvi, unachota kidogo kwenye mkono, mgawia mtoto, chota hivi na mgawia mtoto, nachota hivi na kibuyu cha maji wanakunywa. Shakunywa hiyo, mnaondoka, mmepata nguvu kidogo, shauri ya chumvi kidogo na ile kile chakula kidogo kinakupa wewe nani, kinakupa nguvu, nakwenda mahali mtakapolala, unachota kidogo, kibuyu labda kiko hivi, unabeba kina chakula mle ndani, basi naenda.
Na unaweza kuenda mjini kule kutembea, unaweza kulima, unaweza kufanya shughuli yoyote, au kuna vitu ambavyo huwezi kufanya sasa hivi?
Unaenda.
Kuna shughuli gani ambazo huwezi kuzifanya sasa hivi? Unalima Eh.
Sasa hivi? Sasa hivi kulima nimechoka. Wewe ni miaka hii na hivi sasa dongo. Na bahati kufikia hivi, namshukuru Mungu.
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.